Ndege labda niseme hakukuwa kuna tatizo. Tatizo lilianza kwenye helicopter.
Okay.
Kwa sababu ndege nishalipa fedha,
Ile down payment.
Down payment. Natakiwa meza 500,000 na 50,000 ili ije. Alafu huko helicopter nilipa yote. Sasa helicopter yangu mbona iji kwanza nimeshakulipa naambia wiki. Kwa nikaanza kupata mashaka. Akaniambia inabidi tumalizie ndege, nikamwambia siwezi kumalizia ndege mpaka helicopter yangu kwanza ije. Sio kwa makini.
Yeah.
Kwa tukaenda hapo, niliona kuna mambo ya uongo, mizinguzi nini na nini na nini. Yakanikera. Yaani kanikera kabili kiukweli. Nikaenda kuripoti polisi nini, mamlaka kuu wakashughulikia. Ndani yake ndo wakakuta kuna vitu vingi sana vingine vinahusika na watu ambao kwenye management yangu.
Umo ndani?
Yani nikaona vitu vya kimeusho sana hapo, nikaona sasa hapa ndugu yangu nikisema nichukue maamuzi itakuwa tena sio kitu kizuri. Hauwezi amini nilichokifanya. Nikamwacha Mwenyezi Mungu.
Du.
Afu
Ukasamehe.
Kwanza cha kwanza nafikiri ile situation ndio ilinifanya mimi nikaanza kuswali. So kwanza ilinipagawisha, nikaona kwa sababu nilikuwa napiga mahesabu yangu, hela ambazo nilikuwa nimetoa zilifika kama bilioni 4 hivi. Ukijumlisha zote. Yani huku nilivyotoa, kwa sababu nilipia lipia mambo mengi, si inspection, si nini. Kwa sababu kipekee kumefika kama bilioni 4. Nikaona kwa bilioni yangu ni mimi. Tapeliwa, nimezulumiwa, najua hivyo.
Yeah.
Unaona mambo ya uwekezaji hapa. Ikaenda nini kwa polisi pale, nakumbuka nashukuru pia hata kule nilivyoenda kule DCIA si walinisaidia sana yani. Ikaenda afu mzungu mwenyewe huko Bongo.
Kweli?
Yuko Bongo anaitwa Mr. T. Du. Kwa hiyo mtu mwingine anaanza kumcheki, oh, Mr. T si tunamjua, tumfungulie kesi na nini. Nikakaa sasa nikawa napata mawazo mengi, nikaona mawazo mengi napata, si nikafanya kitu kibaya nikaisha kwenda jela bure.
Yeah.
Maana sasa ningemleta utandale ujue. Maana nilikuwa naelekea hivyo, yani nilikuwa nasema huu namleta utandale.
Situation ilifika hivyo.
Ilifika hivyo kwa nikamwomba Mwenyezi Mungu aniepushe, Mwenyezi Mungu da. Nikaanza kuswali. Hapo ndio nilipoanza kuswali. Kwa Mwenyezi Mungu akawa ni calm down, akani calm down, akani calm down. Nikaiacha nikakaa. So sometimes watu wanasema fuatilia. Nikasema you know what, mimi bwana, kama Mungu alipanga kwa hivyo fresh, kama hajapanga baridi. So sikulifuatilia tena.
Yeah.
Ijapokuwa kuna baadhi ya watu kwenye timu yangu wanataka kuifuatilia. Family of course. Sasa hivi kama kina Momo wanasema hatuwezi kubali. Wataitoa hela yetu. Mimi naweza kuifuatilia upi? Nitumaga watu wakaenda kuna mnazo maclip na nini. Sasa yani nilipitia vitu wanajua pale ukienda pale wizara ya mambo ya ndani, wanajua ticket station.
Wizara?
So haikuwa mambo ya uongo. Sasa watu wengine walizani ni uongo kwa sababu unajua hizo namba zikitajwa kidogo zinaonekana ni kubwa, zinashtua.
Zinashtua. Alafu pia jambo limechukua muda kufanyika.